Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni tarehe 18 mwezi Mei mwaka 2020, siku ya Jumatatu. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tutafakari juu ya ujumbe huu, Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu. Somo letu la leo linatoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 26 hadi sura ya 16 aya ya 4. Karibuni tusikilize somo la Injili ya leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ajapo huyo msaidizi nitakayewapelekea kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia. Nanyi pia mnanishuhudia, kwa kuwa tangu mwanzo mmekuwapo pamoja nami. Maneno hayo nimewaambia, msije mkachukizwa. Watawatenga na masinagogi, naam, saa yaja atakapodhania kila mtu awauaye na ya kuwa anamtolea Mungu ibada. Na hayo watawatendea kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi. Lakini nimewaambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi niliwaambia. Neno la Bwana. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Leo ni siku ambayo kanisa linatuangaza juu ya moja ya kazi za Roho Mtakatifu kama msaidizi wetu. Bwana wetu Yesu Kristo anawaahidi mitume kuwaletea Roho wa ukweli, ambaye Roho huyo wa ukweli atamshuhudia yeye. Mtetezi huyu atakayetumwa na Bwana wetu Yesu Kristo atabainisha ukweli wa mtu aliyekataliwa na pia atabainisha hatia ya ulimwengu. Katika Injili tuliyosikia hivi punde, ukweli unasimama badala ya Mungu anayejionyesha mwenyewe kwa njia ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu atawasaidia mitume kumwelewa zaidi Yesu na kuwafundisha na kuwakumbusha yote aliyoyasema Yesu Kristo. Rejea Injili ya Yohane sura ya 16 aya ya 26. Pia wafuasi hawa wa Yesu tumesikia kwamba watatengwa na kupata na madhulumu wakiwa katika kumshuhudia Yesu. Na katika madhulumu hayo wapo ambao watarudi nyuma na kuikana imani. Rejea kitabu cha Ufunuo sura ya 21 aya ya 8. Yesu Kristo anayatambua hayo na anawatahadharisha mapema kwamba siku yakitokea wakumbuke kwamba aliyasema. Yesu Kristo anamtaka kila mmoja atambue kwamba anapoamua kumfuata awe tayari kukabiliana na magumu yote, kama vile kutengwa na marafiki wa karibu kwa sababu ya kujua ukweli, au pia hata kuchukiwa na ndugu na jamaa na marafiki zetu. Wapendwa katika Kristo, kanisa nalo linapata maumivu mbalimbali. Moja kati ya maumivu hayo ambayo kanisa linayapata ni mafundisho ya uongo, ambayo haya mafundisho ya uongo hulikosoa kanisa juu ya sakramenti zake na mamlaka yake. Lakini pia kutokana na mafundisho haya ya uongo, watu huiasi imani na kufuata imani ambayo ni kinyume na mafundisho ya kanisa. Wapendwa katika Kristo, kumshuhudia Yesu Kristo ni kwa maneno na matendo yetu. Mara nyingi tumekuwa wepesi kutamka kwamba tunampenda Kristo, lakini ni mara chache tumeweza kuonyesha kwa matendo yetu kwamba tunampenda. Hii ni kwa sababu tumekuwa na hofu ya kwamba wengine watatuona sisi ni washamba pale ambapo inatokea tumeidhihirisha imani yetu mbele yao. Matendo kama haya ya kiujasiri Ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo anatuhimiza kwamba tuyaonyeshe kwa watu. Wapendwa katika Kristo, yatupasa pia tutambue kwamba kazi ya uinjilishaji hatuifanyi sisi peke yetu, bali tunapata maarifa na ukweli wote kutoka kwa Roho Mtakatifu. Roho huyu tuliyempokea katika sakramenti ya ubatizo na kipaimara anatusaidia kujua ukweli huu na kuueneza. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 1303. Pia ni wajibu wetu sisi kuueneza ukweli huu kwa watu wengine ambao bado hawajautambua. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19 hadi 20. Pia Constitutio ya kidogma juu ya fumbo la kanisa, yaani kwa lugha ya Kilatini Lumen Gentium namba 11 na 12. Wapendwa, katika kumshuhudia Kristo tutakumbana na magumu mengi. Hivyo tuombe Roho Mtakatifu atupe nguvu za kuvumilia na kubaki katika imani. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateli Peter Changala wa Jimbo Katoliki la Sumbawanga, inayosoma mwaka wa pili wa Tauhidi katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Agustino iliyopo Jimbo Kuu la Songea mkoani Ruvuma. Tumsifu Yesu Kristo.